Katika maisha kukumbuka nyumbani ni swala la muhimu na ni swala ambalo linatakiwa kuzingatiwa sana, kwa sababu tunajua baadhi ya watu huweza kupata kazi tofauti tofauti au huweza kupata riziki sehemu nje na nyumbani ambako wamekuwa wameishi au wameweza kukulia. Sasa hii tunaona kama mapokezi yamekuwa ni makubwa sana hasa kwa msanii Rema. Sasa Rema amewasili nyumbani kwao jijini Benin, jimbo la Edo bana, huko nchini Nigeria, na mashabiki wamempokea kwa shangwe huku wakijiandaa na show kubwa inayokuja Ijumaa hii ambayo ni ya Agosti 30. Kutakuwa kuna show kubwa ambayo itafanywa na msanii Rema. Sasa kwa mara nyingine tena ataonyesha bwana kwa nini anachukuliwa kama mmoja wa wasanii bora zaidi wa kizazi chake, akifurahia tamaduni za asili ya alikozaliwa. Tunajua kabisa kwenye ukizungumzia wasanii kwa sasa hivi ambao wako na peak kabisa kutoka pale nchini Nigeria, huwezi kumsahau Rema au huwezi kumweka kwenye list ya wasanii wakali kutoka Nigeria bila kumtaja Rema. Sasa Rema anatumia nafasi hii kama muungano wake wa kipekee na mashabiki wa Benin. Hii itakuwa zaidi ya show, ni kusherehekea muziki, utamaduni na mapenzi ya nyumbani. Rema anakuja na joto la Afrobeats na hakuna shaka kuwa show hiyo itakuwa moja kati ya matukio bora ya msanii huyo bwana wa Mavin. Tunajua kabisa yuko katika record label kubwa kabisa kutoka pale nchini Nigeria, Mavin, na kumekuwa kuna mapokezi makubwa zaidi. Hata kuna clip ambayo inaendelea kusambaa kwamba alipofika tu amepokewa mapokezi makubwa kabisa na mama yake mzazi, lakini pia watu wote ambao walikuwa wamesogea maeneo hayo kuweza kumpokea. Saa show hiyo itakuwa ni moja kati ya show kubwa kabisa ambazo kutowahi kuja kutokea katika nchi ya Nigeria na ambayo inaweza kuanza kufanywa na msanii Rema. Haya yote ni mapokezi, lakini pia ni mapenzi ya nyumbani. Endelea kutufuatilia sisi kwa sababu taarifa zote za kiburudani na vitu vingine vyote utakuwa unavipata hapa. Subscribe channel yetu, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu kijamii. My name is Eldad kabisa. Ciao.